Shukuru kwa kufuatilia mengi ambayo tumeyazungumzia, na hivi sasa mtazamaji, tunaendelea kukujuza taarifa, na ni kwamba maswali yanaendelea kuzagaa kuhusu hali ya uhusiano ndani ya kilele cha uongozi wa nchi baada ya Rais William Ruto kufanya kikao cha usiku na Naibu Rais Kithure Kindiki katika Ikulu ya Nairobi. Ingawa mkutano huo ulionekana kama jitihada za kuonyesha mshikamano, wadadisi wa kisiasa sasa wanachambua kilichoonyeshwa na hata kile ambacho hakikuonyeshwa. Picha hizo zinachapishwa na naibu rais pekee, huku Ikulu ikisalia kimya, jambo lililoongeza fumbo katika mjadala kuhusu tetesi za mabadiliko ya nguvu ndani ya serikali. Mwandishi wetu wa masuala ya uongozi na siasa Mike Kagongo anafafanua ishara za kisiasa zinazojitokeza.
Kikao cha faragha kilichofanyika jana usiku Ikuluni Nairobi, lakini sasa ndicho kinachotikisa ulingo wa siasa nchini. Usiku wa Jumatano, Naibu Rais Kithure Kindiki alichapisha picha zilizomwonyesha akiwa katika mazungumzo ya ana kwa ana na Rais William Ruto ndani ya Ikulu ya Nairobi. Picha hizo hazikuandamana na maelezo yoyote, hivyo kuwaacha Wakenya kutafsiri ujumbe wake kivyao. Muda wa mkutano huo haukuwa wa kawaida. Kwa siku kadhaa, tetesi zilikuwa zimeenea zikidai kuwa uhusiano kati ya rais na naibu wake ulikuwa ukitetereka baada ya taarifa kudai baadhi ya majukumu ya uratibu yaliondolewa katika ofisi ya naibu rais na kukabidhiwa waziri mwenye mamlaka kuu Musalia Mudavadi. Kindiki hata hivyo alikanusha madai hayo kwa kauli fupi kuwa zilikuwa habari za uongo.
And so what Ruto has done is to finish Kindiki politically. Fine, he has earned the title, Your Excellency, and Deputy President, but he has finished him politically.
Hata hivyo, licha ya picha hizo, jambo moja limeendelea kuwasha mjadala wa kisiasa. Picha hizo zilichapishwa kupitia kurasa rasmi za Kindiki pekee. Ikulu na ofisi ya Rais William Ruto hazikuchapisha wala kutoa taarifa rasmi kueleza ajenda ya kikao hicho au maamuzi yaliyoafikiwa.
And there is an advantage to that, that in most controversial times, like now, when the country is polarized between those who want Ruto to have 10 years and those who cannot wait for 10th of August 2027, then where is Kindiki in this? He seems squarely in Ruto's corner. And that now turns him more into a Kamotho than into a Kibaki.
Kwa wanaomuunga mkono naibu rais, picha hizo ni ishara kuwa viongozi hao wawili bado wanafanya kazi kwa karibu. Lakini kwa wakosoaji, ukimya wa Ikulu umeacha nafasi ya maswali kuendelea kutanda kuhusu hali halisi ya uhusiano ndani ya safu ya juu ya utawala.
He has actually become the number one spokesperson on the government's development agenda and plans.
He has clearly defined in very uncertain times who is a deputy president, because he has shown he's an assistant, he's a principal assistant to the president.
One wasn't expecting to see anything much out of Professor Kindiki. He came as a lightweight. He still remains as a lightweight. He spent his time around Gachagua, trying to undo what Gachagua is doing. The difference is that Gachagua is fairly entrenched politically.
Aidha, mkutano huo ulifanyika saa chache kabla ya hotuba maalum ya Rais William Ruto kuhusu mustakabali wa taifa, jambo lililoongeza uzito wa kisiasa kuhusu yaliyojadiliwa. Wakati huo huo, Profesa Kithure Kindiki ameongeza kasi ya shughuli zake za kisiasa katika ngome yake ya Mlima Kenya Mashariki. Katika wiki za hivi karibuni, amekuwa akifanya ziara za mara kwa mara katika kaunti za Tharaka Nithi na Meru, akikutana na viongozi wa mashinani, kuzindua miradi na kuimarisha ushawishi wake katika eneo linalochukuliwa kuwa kitovu cha nguvu zake za kisiasa.
Kindiki has been able to balance two things. He's been able to play politics benefiting the mountain without necessarily seeming to do it.
As Nelson Mandela once told us, all politics is local. If you are not local in your politics, then You are totally irrelevant.
Hatua hizo zimeibua mijadala huku siasa za urithi wa uongozi na ushawishi wa kikanda zikizidi kutawala mazungumzo kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Je, kikao cha usiku kilikuwa shughuli ya kawaida ya serikali au kilikuwa juhudi za kutuliza tetesi zinazozidi kushika kasi? Na huku Ikulu na ofisi ya naibu rais zikiendelea kunyamaza kuhusu yaliyojiri, kikao hicho kimeacha maswali mengi kuliko majibu kuhusu mshikamano ndani ya kilele cha uongozi wa serikali. Kwa sasa, mkutano huo unaweza kuwa ulilenga kuonyesha mawasiliano kati ya viongozi wawili wakuu wa taifa, lakini bila maelezo rasmi kuhusu yaliyojadiliwa. Wadadisi wa siasa wataendelea kusoma ishara zilizojificha nyuma ya picha hizo. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.